Uliowekwa kinyume changu, kunitaabisha, kuniangamiza, kila makusudio, kila mpango, uliyepangika kinyume na hatima yangu, kinyume na uchumi wangu, kinyume na maisha yangu, ninakemea, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Uliowekwa kinyume changu kunitaabisha, kuniangamiza, kila makusudio, kila mpango uliopangika kinyume na hatima yangu, kinyume na uchumi wangu, kinyume na maisha yangu, ninakemea, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu kemea kila
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Nafuta kila mipango iliyo kinyume nawe kwa jina la Yesu.
iliyo kinyume.
Kila mipango iliyo kinyume na mimi naifuta leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jioni ya leo kila mipango ya kichawi, ya kiganga naifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mipango iliyo kinyume na mimi naifuta kwa jina la Yesu. Naisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mipango iliyo kinyume na mimi jioni ya leo nasimama kinyume nayo, naifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naifuta jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mipango yoyote ya kichawi, mipango ya kiganga naifuta kwa jina la Yesu. Naifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mipango ifutike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mipango naisambaratisha kwa jina la Yesu. Kila mipango naiteketeza na kuisambaratisha kwa moto lao, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mipango yote ya kichawi naifuta jioni ya leo. Mipango yote ya kuzimu naifuta kwa jina la Yesu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Torati 32 mstari wa kwanza. Nataka tufanye maombi ya kufuta kitu. Kuna matamko ambayo yanatamkwa kinyume. Kuna mtu anatoa tamko au laana inatolewa, inaachiliwa ili kuleta uharibifu. So nataka tufanye maombi leo ya kufuta maneno fulani. Leo mida fulani hivi kuna mtu anipigia simu ananiambia hivi, nitahakikisha ninakukomoa, ninahakikisha haufiki popote. So nawaambia ili mniombee. Sawa eh? Na mtu amekiri tena mara tatu. Nikamwambia Mungu ni mwema. Sijamjibu chochote. So naomba tuombe. Nikaona kwamba kama kuna watu wanaweza kutamka kwangu, wewe umetamkiwa mara ngapi? So tufute kila matamko, nguvu yoyote. Torati 32 mstari wa kwanza.
Torati 32 mstari wa kwanza. Biblia inasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Rudia tena mtoto.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno yangu, ya kinywa changu.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno yangu Ya kinywa Ndugu zangu, maneno yanaweza Mungu asiyajibu.
changu. Ndio.
Unaweza ukaombewa ombi baya, Mungu asilijibu.
Ndio. Ndio.
Lakini ardhi ikajibu.
Kabisa.
Kwa sababu anayetamka anaweza kutamka katika uwezo ama kama Mungu hajafanya.
Ndio.
Ardhi, wachawi, mizimu, mapepo yanabeba yale maneno yanaenda kufanya yatimie.
kabisa, Kabisa.
Anasema sikilizeni enyi mbingu.
Ndio.
Enyi Ukisikia neno enyi mbingu anazungumzia mwanadamu.
mbingu. Kabisa.
Kwa sababu mbingu ni mahali ambako Mungu anaishi.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
So Mungu anaishi wapi? Mungu anaishi wapi? Mbinguni, si ndio?
Ndio.
Mbinguni ni wapi? So mahali uliko ndo mbingu, si ndio?
Ndio.
So Mungu anasema sikizeni enyi mbingu, maana yake wewe. So chochote ambacho mtu anakiongea mbingu inasikia na mbingu inachukua, maana yake mfumo wa taarifa.
Ndio.
Alafu anasema na nchi isikie maneno ya kinywa Sio Mungu.
changu.
Hapo Mungu hajahusika.
Ndio.
Ni maneno mbingu na nchi. Na mbingu haishi Mungu peke yake. Ay.
Amen.
Ayubu Biblia inasema walipokusanyika wana wa Mungu kuabudu, shetani naye akaenda.
Ndio. Kabisa.
Kwa mahali ambako mbingu iliko, hata shetani pia wana move pale.
Kabisa.
Kwa maneno mtu akitamka, mara kwanza alipoongea ile kauli nikaipozia. Nikaona unaisi ana lolote hilo. Akarudia mara pili na akaniambia, wewe si unaitwa Joseph Jilanga? Nikamwambia umekosea.
Hujataja jina la pili pale. Kwa laana yako haifiki kwangu. Akanambia unaitwa Joseph Edward Jilanga. Ninakujua tangu mwanzo. Akarudia tena, kama mimi ninavyoishi nitahakikisha haufanikiwi. Nitahakikisha unapatwa na jambo baya. Jamani, kaongea mtu. Na sio mtu, ni mtumishi. Hello?
Leo.
Sasa nikapuuzia. La tatu nikasikia masikio ananiambia usipuuzie. Usipuuzie. Nenda ukafanya maombi ya kuwafutia watu maneno yaliyotamkwa.
Amen.
Sema ewe nchi, ewe mbingu, chochote ulichobeba, chenye laana, chenye makufuru, chenye matamko, chenye matukano yanayonihusu mimi na kanisa langu, natumia damu ya ufufuo, damu ya Yesu Kristo, ninafuta kila maneno, kila manuizo, kila matamko, kila tamko lililotamkwa, iwe ni madhabahuni, iwe popote pale, ninazuia, ninafuta hayo malaana, hayo maneno, hayatanifikia, hayatanikaribia.
Ewe nchi, ewe mbingu, chochote ulichobeba chenye laana, chenye makufuru, chenye matamko, chenye matukano yanayonihusu mimi na kanisa langu, natumia damu ya ufufuo, damu ya Yesu Kristo, nafuta kila maneno, kila manuizo, kila matamko, kila tamko lililotamkwa, iwe madhabahuni, popote pale, nazuia, nafuta hayo malaana, hayo maneno hayatanifikia, Hayatanikaribia.
Kwa damu ya Yesu, ninatamka leo, hayo maneno, yarudi yalikotoka, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Natamka leo, hayo maneno yarudi yalikotoka, Kwa jina la Yesu.
Anza kurudisha.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narudisha leo kila maneno yao waliotamka juu yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maneno yoyote yaliyotamkwa juu yangu kulaani maisha yangu, kulaani kuzaliwa kwangu, leo nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa mamlaka ya Yesu. Kila maneno yaliyotamka juu yangu leo nayafuta jioni ya leo. Nasimama kinyume na kila maneno yaliyotamkwa juu yangu, maneno laana nafuta leo kwa damu ya Yesu. Kila maneno yafutike haraka kwa jina la Yesu. Naamuru maneno yote waliyotamka juu yangu ya kulaani uzao wa tumbo langu, wa kulaani kuishi kwangu, wa kulaani uhai wangu, leo nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta leo kwa jina la Yesu. Nafuta leo kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila maneno nafuta na naragoraba shekitaya. Nafuta leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta leo kwa jina la Yesu. Kila neno nafuta leo kwa jina la Yesu. Maneno yao nafuta leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta leo kwa jina la Yesu. Maneno yao nayafuta. Na maneno yao asante na makoja. Maneno yao nayafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila maneno waliyotamka kwa namna yoyote kwenye masikio yangu kupitia Amen.
Sema amen. Sema nageuza ulimi wao.
Nageuza ulimi wao.
Huo ulimi uliotamka mabaya kinyume cha maisha yangu, nageuza hicho kinywa chake, na hayo maneno aliyetamka, anayotamka, yarudi kwake, arudie wao, hayo matamko yao, hiyo laana iwapate wao.
Huo ulimi uliotamkwa mabaya kinyume na maisha yangu, nageuza hicho kinywa chake, na hayo maneno aliyotamka, anayotamka, yarudi kwake, yarudie wao, hayo matamko yao, hiyo laana iwapate wao.
Nageuza kila jambo iliyo baya igeuke kwa jina la Yesu.
Nageuza kwa jina la Yesu kila baya igeuke Kwa jina la Yesu.
Nageuza, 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 nageuza,
Nageuza, nageuza, nageuza, nageuza, nageuza, nageuza leo. Kibodi geuza na sisi maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kibodi geuza maneno na sisi kwa jina la Yesu. Kila maneno waliotamka juu yangu kwa jina la Yesu nayageuza.
Geuza maneno kwa hasira, maana wao watakutamkia kwa hasira, watasimama kwa hasira, watang'ata meno, watang'ata meno. Tumia hasira yako ya kimungu, hasira ya kimungu. Kila maneno waliotamka juu yako, kila maneno nageuza leo, nageuza jioni ya leo, nageuza jioni ya leo. Maneno yao nageuza, yawapate wao kwa jina la Yesu. Laana zao nazigeuza, ziwapate wao kwa jina la Yesu. Nazigeuza jioni ya leo, maneno yao nageuza, laana zao, chochote cha kwao walichotamka juu yangu, kuharibu maisha yangu, kuharibu huduma yangu, kuharibu chakula changu, iwe ni watoto wangu, uzao wa tumbo langu, lolote la kwangu, uchumi wangu, lolote nageuza jioni ya leo, nageuza jioni ya leo, nageuza jioni ya leo. Sioni mtu anayegeuza hapa, akimaanisha sioni jioni, ongeza spidi yako kugeuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nageuza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maapizo yao, uchawi wao, uganga wao, laana zao, nazigeuza jioni ya leo, ziwapate wao kwa jina la Yesu. Nageuza jioni ya leo kila maapizo yao nageuza kwa jina la Yesu, nageuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maapizo yao nageuza kwa jina la Yesu. Maneno yao nageuza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nageuza leo.
Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ayubu 5:21. Kitabu cha Ayubu 5 mstari 21.